Pendo lenye maumivu sehemu ya 24. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika YouTube channel yetu hapa hapa ndani ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo nilikuwa nimeinuka nyumbani kwenda ba kuweza kupoteza mawazo. Nikaweza kukutana na mrembo ambaye alikuwa anaonyesha fika kwamba ananijua. Kilichoendelea, karibu sana, hii ni sehemu ya 24. Tajiri, unasahau sana wewe. Yaani ukumbuke ile siku ulikuja ukawa hujui kabisa majina ya pombe, ukaniambia kwamba nikuletee kinywaji chochote kitakachokuelewesha kwa muda mfupi. Nimeshakukumbuka tayari. Kumbe ni wewe. Na imekuwa vizuri sana umenikumbuka, maana leo pia nina shida kama ile. Binti akaacha tabasamu kwa akiwa anatazama usoni. Na una shida nyingine kweli wewe? Akaniuliza swali akiwa anatazama usoni kwa macho yake aliyokuwa ameelegeza. Sijui sasa yalikuwa amelegea yenyewe kiasili, sijui ilikuwa ni pombe au ndo alikuwa ameamua kunifanyia makusudi, sijui kabisa. Alikuwa amelegeza macho binti yule. Ninachojua mimi ni kwamba kwa kiasi fulani nilikuwa nimeshaanza kupata hisia fulani za kuanza kumuinda. Nilikuwa nimeanza kuhisi vile. Da, sina shida nyingine. Labda kuuliza sio ujinga. Shida ipi hiyo? Binti akaacha tabasamu kwa akiwa anaendelea kuyatazamisha macho yake aliyokuwa amelegea kwenye pupili za macho yangu. Hebu kaa kwanza chini basi, alafu nikuletee kinywaji upoze, kwa maana jua hili ni kali kweli. Lazima koo litakuwa limekukaukia. Binti alizungumza kwa akiwa anazipiga hatua kadhaa na kuzama kwenye moja kati ya viti vilivyokuwa vinazunguka meza. Nikamfuata. Nilimfuata na kisha kukaa pale. Daya, kaa hapa. Nilikaa kwenye kiti kile alichokuwa amenivutia kwa nyuma. Binti akazipiga hatua kuelekea kaunta. Nikabahatika kugeuka nyuma nikiwa namtazama jinsi alivyokuwa akitembea. Alitembea huku akiwa anayapurukushanisha mauno yake aliyokuwa ameganda nyuma chini ya kiuno. Alikuwa anatembea vile, alikuwa amesababisha pia mstari unaoyagawa mauno hayo kujichora dhahiri shairi. Nilitikisa kichwa kwa kusikitika nikiwa nageuza shingo yangu mbele. Moyo ni mashine bwana. Yaani unaacha kupenda watoto waliojengeka kama hawa, unang'ang'ania kupenda mijana mke mistaliti isiyokuwa na shukurani. Nilianza kujisemea semea vile huku nikiwa nakosa amani kabisa katika moyo wangu. Kale kafuraha nilikokuwa nako kalianza kupotea tayari. Mara baada ya muda mfupi binti akarejea na chupa ya kinywaji kile cha siku ile. Akakiweka mezani. Akaliacha tabasamu lakini kimadoido huku akiwa anafungua kinywaji kile. Karibu. Alizungumza vile huku akiwa anatazama kwa staili ile ile ya kuyalegeza macho yake. Asante. Nikapokea karibu ile huku nikiwa nasogeza kinywaji kile karibu yangu. Binti naye hakuondoka. Akavuta kiti nyuma na kisha kukaa. Alikaa kwa staili ya kukunja nne ya goti huku akiwa anasababisha keti upande upande kwa kukalia kalio moja. Alikaa pale pale yule binti. Nilimtazama huku nikiwa nanyanyua kinywaji kile na kisha kukitumbukiza kinywani mwangu. Nilipiga mafundo kadhaa kabla ya kuishusha chupa ile mezani. Binti alikuwa akinitazama tu pasipo kuzungumza jambo lolote. Alikuwa ananiachia tu matabasamu yasiyokuwa na idadi. Alikuwa anatabasamu tu. Alikuwa anatazama tu binti yule aliyekuwa amekaa pembeni yangu. Binti vipi? Nikamwachia swali huku nikiwa namtazama. Safi tu. Mbona umetulia tu hapo? Na upati hata kinywaji? Mimi hapana. Yaani hapa niko bwi kabisa. Tayari kichwa kimeshajaa maji hapa. Umeelewa? Sijawahi kulewa mimi. Na sababu hiyo vipi? Yaani tumbo limejaa. Yaani hapa nasubiri tu msaada mmoja tu. Msaada? Msaada gani? Nikamuuliza swali huku alikuwa anamtazama kwa makini sana binti ule. Binti akaachia tabasamu. Utafahamu tu unahitaji msaada gani, wala usijali. Wewe kunywa kwanza kinywaji chako urainishe roho yako na moyo pia uele. Niliacha tabasamu mara baada ya kauli ile. Nikanyanyua chupa ile na kisha kuipeleka tena kinywani. Safari hii nilipiga mafundo mengi kabla ya kuitoa chini nikiwa nimeshaimaliza tayari. Chupa ile kwa tupu, nilikuwa nimeshaimaliza tayari. Nikamtazama binti yule nikiwa najisikia sikia hivi. Binti akajinyanyua pale alipokuwa amekaa na kisha akanisogelea na kunikumbatia kwa nyuma. Midomo yake akaitua kwenye shingo zangu akiwa anaachia mabusu mfululizo. Alikuwa amekuja vile binti yule.
Unafanya nini binti? Nilihoji kilevi pasipo kuchukua maamuzi yoyote. Nimekunywa pombe nyingi sana na zote zimekimbilia chini. Yaani hapa ninavyojihisi shetani peke yake ndo anayefahamu. Binti akazungumza maneno hayo katika masikio yangu. Unyevunyevu na joto la hewa lililokuwa linatokea kinywani mwake changanya na harufu ya kileo aliyokuwa ametumia. Nikajikuta nikiwa natunisha suruali yangu. Sasa tunafanyaje hapa? Nikamtupia swali kiboya huku nikiwa naipitisha mikono yangu kutua katika mashavu yake. Nilitua na kuanza kupapasa sehemu za mashavu yake huku nikiwa nashuka shingoni. Niliendeleza zoezi lile kabla pombe haijanikamata na kusizi. Kilichoendelea pale sikuweza kabisa kukitambua. Asubuhi ya siku iliyofuata niliyafumbua macho yangu yaliyokuwa yamejaa uchovu. Niliangaza vizuri mahali pale. Nilishtuka sana mara baada ya kujiona kwamba niko ndani ya chumba kigeni. Nikajiinua kitandani nilipokuwa nimejilaza. Nikaanza kukikagua chumba kile. Pembeni yangu alikuwa amelala binti ambaye hakuwa hata na nguo moja katika mwili wake. Nilimtazama vizuri. Niliweza kumtazama vizuri binti ule, na ndipo nilipogundua, na ndipo kumbukumbu zikanijia kichwani kwamba binti ule siku ya jana ndiye aliyekuwa amenihudumia kileo. Nikafunua shuka iliyokuwa imefunikwa katika mwili wangu. Macho nikayagandisha katika sehemu zangu za siri zilizokuwa wazi pasipo nguo yoyote. Mungu wangu, ina maana nimeshafanya ujinga huu na huyu kahaba. Nikajisemea kwa mshtuko huku nikiwa najiinua moja kwa moja pale kitandani. Nikaanza kuzisaka nguo zangu. Nilifanikiwa kuziona zikiwa chini zimezagaa pamoja na nguo za binti ule. Nilikuwa utupu kabisa. Nikaziokota haraka haraka zile nguo, nikazirejesha katika mwili wangu. Sikuwa hata na muda wa kumwamsha binti yule ambaye alikuwa akijigeuza geuza kitandani. Hisia za kwamba nimeshaumia ili niingia katika kichwa changu. Nilikuwa naanza kufikiria vile Bamedi kweli atakuwa ameniacha salama mimi. Nikawa najiuliza na nafsi yangu nikiwa namalizia kuingiza mguu kwenye suruali yangu. Nikafanikiwa kumaliza. Vitu vyangu vyote vilikuwa salama kabisa kama ambavyo nilikuwa nimekuja navyo. Nikauelekea mlango na kisha kuzungusha funguo iliyokuwa ndani ya kitasa. Kelele za ule mlango ziliweza kumstua yule binti aliyekuwa bado kitandani. Aliamka yule binti. Aliweza kuamka yule binti. Boy, unaenda wapi? Akaniuliza swali. Nikageuka kumtazama. Alikuwa amelala upande upande huku kiwiko cha mkono wake akiwa amekiegemeza kitandani sambamba na kiganja cha mkono huo akiwa amekiegemeza kichwani mwake. Alikuwa mwenye tabasamu tu. Unaenda wapi boy wangu jamani? Kwani haturudi tena? Akaniongezea swali jingine. Niliacha sonyo huku nikiwa na biringita kitasa tayari kwa kufungua mlango. Mlango ukafunguka. Hebu sikia, binti akazungumza. Nikasema nikiwa namwangalia. Akanyanyua pale kutokea alipokuwa amelala kiubavu ubavu na kisha kukaa. Akaketi na kisha kunitazama. Naomba nikushauri kitu kabla hujatoka katika chumba hiki, akazungumza huku akiwa anatazama usoni. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 25. Mimi naitwa FelixMwenda.